Nikaangukia sehemu fulani hivi.
Umenishtua, yani nyimbo ya darasa la pili ulikuwa unaikumbuka mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi.
Hebu tufanye hivi kidogo tu hivi.
Tupendane, tusitengane, tusaidiane, tusigombane. Ilikuwa kitoto sana.
Yani kabisa.
Alikuwa
Haina hata melody.
Okay,
ameshaanza uchizi.
Yani
Mambo gani?
alikuwa hajakuwa mkubwa.
bado sijakuwa.
Tusigombane.
Amazing, amazing. Ilikuwaje mpaka mkajikuta mko sehemu moja? Maana nimeambiwa nyewe mmetoka management moja, yani mko chini ya management moja.
Yeah. Yani sisi bwana, unajua Aila fighter na mimi fighter, sisi ni majembe ile mbaya.
Kabisa.
Sasa ukimkuta Aila stejini na Lily hapa tunauaga sana.
Aha.
Ndio maana tukai sehemu moja yani.
Nyumba shilingi ngapi?
Ni huyo mimi.
Nyumba yangu yenyewe nauliza ipigwe shilingi ngapi?
Nyumba shilingi ngapi?
Baba.
Nimeangusha simu ya Aila hapo, nilikuwa nimewekea sama. Itakuwa nilikuwa ni
iPhone 11 baba.
hebu imevunjika nini hapo kwanza?
Oh. Tutaangalia baadaye tumeharibu interview.
Eti iPhone 11 imevunjika area. Okay, sawa. Ehe. So nyie mafighter mkakutana sehemu moja.
Yes. Yeah, unajua mwanamke au wanawake sisi hapa tuwazungumzie.
Ampendani mnaambiwaga ni kweli eh?
Tuna mimi na Aila.
Ah, nyie.
Mimi na Aila hapana. Yaani si mimi na Aila tunapendana ile mbaya yani. Unaweza ukatukuta sehemu fulani ukasema hawa ndugu au kumbe tumekutana juu kwa juu.
Amazing.
First time mimi nimekutana na Aila alinipokea kwenye band moja hivi, sitaki hata kuitaja.
Okay.
Hata sitaki kuikumbuka.
Maseke alikuwa makubwa sana.
Bwana alikuwa hatari. Kanipokea vizuri sana yani huyo dada. Barikiwa.
Amen.
Amina, amina.
Endelea kunisifia, unajua jamii inasikia.
Mimi sitaki kukusifia sana.
Hebu endelea.
Kichwa mbona kama kishakuwa kubwa.
Ehe.
Ndio hivyo yani, baadaye nikaja kukutana naye next door tena, yani unajua tukawa tuko karibu sana. Tunasapotiana, nasikia Lily leo unapiga, nafanya hivi. Kwa namsupport, nakuja kwenye band yangu, napiga band inaitwa The Hurricane.
Okay.
Na yeye yuko The Mafia kipindi kile ndio kule panaitwaje?
Nakumbuka Sure.
Next door kule mwenzangu tunakumbushana.
Mnakumbuka nini?
Nani?
Mnachokikumbuka nini?
Kama mliumia sana huko au mapito yalikuwa makubwa sana.
Hamna, yani mtoto akichaga tuachane na hiyo vitu.
Ehe.
Ndio hivyo, lakini yani kitu kinachosaidia sana ni upendo, kazi kwa juhudi, afu kila mtu anapenda sana kipaji chake.
Yeah.
So, mlikutana kila mtu mkawa washikaji kwanza before hamjaingia kwenye management moja.
Kabisa. Yani kuna tumekutana ghafla bin unashangaa kumbe wewe, afu na kumbe mimi.
Ala, kwani story yako ilikuwaje Aila mpaka ukapata management? Last time tumeongea hapo ulikuwa unapambana mwenyewe na
Yeah, exactly. Well, CEO wa hiyo management yetu alikuja Club Next Door.
Syria. Okay.
Yeah, one time alivyokuja, so alikuwa anatafuta artists. Alipofika tu akaangalia wasanii wote, mnyama si nikapanda.
Ukipewa mic unakuwa na kiherehere cha aina yake.
Oh! Yaani uliza mtu yote atakwambia, yani au sijui nikwambiaje. Wewe mwenyewe sijui ushai kuniona baba.
Si tumwalike.
Ajaribu.
Unajua?
Nialikeni.
Yani amnaga kosa bovu kama unipe Aila shika mic. Ay, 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 ay.
Sawa, unajua mimi nasikiliza hapo, anajua pia unachokiongelea kinaitwa mic, unajua eh? Ndio shida inapoanzia, umeona eh? Sema haina noma, tutasikiliza ngoma zenu mpya.
Anyway.
Ehe.
So ndo alipokutana na mimi hapa, akanichukua, akanipanga, akaniambia kuna jambo moja mbili tatu, are you willing? Nikamwambia I'm willing, yeah, kwa sababu sikuwa kwenye contract yoyote pale, sikuwa kwenye contract sehemu yoyote, I was working on my own.
Sure.
Kwa hiyo ikawa ni rahisi hata mimi kulink up na wao. So ilivyokuja tunakuja shangaa kutana na Lily. Lily mama upo na upo. Basi fresh tunaendeleza michongo, si unajua.
Ah, kwa hiyo kilichofanyika ilikuwa